Hajatuachia mafuta, hajatuachia udongo, hajatuachia vitambaa, hajatuachia machanuo ya upako wala keki za upako. Ametuachia Roho Mtakatifu anayetoa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Wahubiri wana operate kwa karama. Waimbaji pokeeni karama. Walimu pokeeni karama. Mashemasi pokeeni karama. Ni karama. Kanisa limekufa hili sasa, halijali karama. Karama zikiondoka, hata uwezo wa kuwaleta watu kwa nguvu za Roho unaisha. Inabidi mtumie mipira na sarakasi kukusanya watu. Mimi naongea tu sasa hivyo na miaka 56 huku ndani mimi nimehubiri mikutano mingi, na hao wanaotumia sarakasi na nini walikuwa wadogo, wamekuwa wamenikuta huko. Sasa wananiambia nini? Wamenikuta mimi nahubiri eti. Hatuna mic, hatuna speaker, chochote. Kina Mzee Kulola wameanza, hamna mic, hamna speaker. Kina Mzee Lazaro, hamna mic, hamna speaker. Lakini watu walijaa na walisafiri toka mikoa mpaka mikoa. Usiniambie utoto hapa wewe. Mpaka na bahati nasibu. Weka vikaratasi huku umeandika pikipiki, watu wanakuza. Haya, chukua vikaratasi, anayechukua pikipiki, mpe pikipiki, watu wanashangilia. Haya, na kesho tutakuwa na pikipiki. Mnawaita watu kwa kutumia pikipiki. Mmekufa nawaambia. Hata kama hata mwe na majina makubwa. Allah.
Watu wengi hawajui utofauti kati ya hizi karama. Watu wanasema kila mtu aliitwa kivyake, huyu aliitwa kivyake na huyu aliitwa kivyake, lakini hawaangalii kusudi la kuitwa kila mtu kivyake lilikuwa ni nini, kwa sababu mtu haitwi kivyake kwa sababu kaamua kuitwa, bali anaangalia katika zile karama 9 na huduma 5 mle ndani anakaa, kwa sababu lengo la kuwa na karama 9 na zile huduma 5 ni kumfanya mtu kuwa mkamilifu. Sasa kuna mwingine sio kasema, mi kazi yangu mimi ni kufundisha tu na kuondoka, mi kazi yangu ni kuhubiri tu na kuondoka, kazi ya kulea ni ya mchungaji. Hapana, kila mtu lengo ni kumfikisha kwenye utimilifu. Kubwatuka au kupiga kelele, kila mtu anaweza kapiga kelele. Sasa ukiangalia habari ya mzee anapoongea hapa kwamba hapana, Mungu hajatuachia mafuta, Mungu hajatuachia hivi, katuachia karama. Kazi ya hizo karama ni nini? Ilikuwa zikusumbue kichwa, sio kuwachezea watu kwa namna kama hii, kwa sababu hata chuma fedha uchumavyo haitakupeleka kokote. Fanya ufanyavyo, maendeleo yoyote hayatakupeleka kokote. We ni udongo na mavumbini utarudi. Hata kama utarudi na miaka 100 utarudi tu, lakini utarudi ukiwa umeshika nini? Na usiseme kwamba dini zinawapotosha watu, sijui hizi dini zinawafanya watu wasiwe na akili. Ili kuonyesha kwamba dini zina akili ni vile unavyoniona mimi, siji kula kwako, siji kulala kwako, na bado niko napambana na mapambano yangu, naendelea na tabu zangu na shida zangu ambazo ninazo, naendelea nazo, namuita Mungu ananisaidia katika tabu yangu, na anasema Ayubu, katika tabu yangu nalimuita Bwana. Kwa hiyo katika shida zangu namuita Bwana kwamba Bwana nisaidie. Watu wenye kujitolea wao wanapenda, tutakuja tumsaidie, hebu tutoe kitu hiki kwa sababu wao wameona wataabike pamoja na mimi au na sisi. Kwa hiyo watu wa Mungu, niseme hivi kwamba watu sio wa kuchezewa tu akili kwamba anapelekwa kushoto, unatakiwa kumchunga mpaka unaitwa mchungaji, mtume, nabii. Mwangalie Paulo, kazi yake aliyokuwa anaifanya ni mtume, lakini kazi ya utume wa Paulo, anaenda mahali anakaa mwaka mmoja au miaka 3 au mwaka mmoja na nusu au miezi 6, anakaa kufanya nini pale? Si anakaa kwenda kujenga ngome kichwani mwa watu, kuwabadilisha fahamu walizokuwa nazo na kuwapa fahamu mpya. Na ndio maana nasema huyu anatuletea Mungu mgeni. Mungu mgeni gani?
Wao wamezoea kuabudu Mungu, miungu, lakini na tabia zinabaki pale pale mbaya. Lakini Paulo akawaletea Mungu atakayewabadilisha mpaka tabia zao. Kwa hiyo mimi nikusihi sana kwamba angalia unaabudu ni miungu au ni Mungu, kwa sababu Mungu halisi atashughulika na tabia zako, atashughulika na maisha yako. Sio kwamba atashughulika sijui ajui atashughulikia nini. Yule aliyesimama mbele yako anayekuongoza. Biblia inasema wawaongozao watu kutenda mema watang'aa. Kwa nini watang'aa? Kwa sababu ni taabu kumwongoza binadamu mwingine ili afanye yaliyo mema. Binadamu wengi wamechoka, wanafanya ubaya kupita maelezo. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba jaribu kufanya yaliyo mema ili angalau kusudi la Mungu lionekane kwenye maisha yako ama kwenye maisha yangu. Kila mtu katika bidii ile ile ambayo ameitwa kwayo, tutasimama nayo.